Nataka watu wetu wote tuambie Mheshimiwa Kimani Ichung'wah arotharimwa. Semeni arotharimwa. Kimani arotharimwa. Orotharimwa. Orotharimwa. Nontu nchamba ino niyo yekire mpaka nkengere. Naringarigirwo makofi tafadhali, kwa heshima kali tafadhali. Na Kimani, ulipoweka hiyo paka kengere, na mimi napenda kushukuru wajumbe wote kama waliongozwa na Mutuse ambaye alileta motion, lakini huyu seneta wenu alikuwa among the 67 judges wale wa Supreme Court, wale walikata kesi. Jamaa alikuja mbele yetu akaruka kesi sita mashtaka, kwa sababu hao wajumbe walikuwa wamemstaki na mashtaka 11, lakini tano ikamnasa. Jamaa akaenda nyumbani. Jamaa alienda nyumbani ama kwenda nyumbani? Alienda nyumbani ama kwenda nyumbani? Hebu pigieni wajumbe makofi tafadhali, sababu hao ndio walileta motion. Kwa sababu katiba inasema wazi, hawa ndio wali initiate process ya impeachment, ya motion ya impeachment, na sisi ndio majaji, na tukakata kesi tukasema jamaa ako na makosa 1 2 3 4 5. Lakini sasa bwana Speaker, ukiangalia ile hii yetu hii hapa ni Mungu amezungumza. Kwa sababu tukipata deputy president ambayo nataka kutangazia Watharaka wote na Kenya mzima, Mungu akitujalia next week, tafadhali wekeni sherehe tayari. Wekeni sherehe nini? Wekeni sherehe tayari next week, kuanzia Wednesday, Thursday, Friday, wekeni sherehe tayari. Mimi niko na habari ya kutosha. Bwina nkamicha Kithure Kindiki? Inkwenda kuwa nkamicha Kithure Kindiki warie tafadhali kemi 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 kemi. Muthikeretia ndata ya muntu gutie muntu gomba kumirigiria, gutie muntu akimenya Tharaka ino inyanyasitwo miaka 60 imunthi yaruta deputy president ira tuturakuthoma ngazetini. Lakini mbwire Kithure Kindiki sio deputy president wa Tharaka, sio deputy president wa Meru, sio deputy president wa kabila fulani, ni deputy president wa Kenya. Kwa sababu vile tu amepewa minister ya interior Kithure, mpaka saa hii wale wa Samburu huko Rift Valley kila mahali hakuna mlio wa bunduki. Saa hizi hakuna cattle rustling. Kithure amekomeza hiyo yote. Mara umesikia kwa sababu hivi karibuni? Hiyo yote ni kazi ya Kindiki, and I'm very sure His Excellency the President William Ruto amechagua Kindiki kwa sababu ya kazi yake. Tafadhali pigieni President Ruto makofi popote alipo.